Jumamosi ya Aprili 30, 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam utapigwa dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba Sports. Na kuelekea mchezo huo, afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara amezungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa akieleza maandalizi ya mchezo huo, bei za tiketi, lakini pia akieleza kwamba hawasemi Simba kwamba wanajitangaza sana lile kombe lilikuwa ni la Afrika, lakini ukweli ni kwamba lile ni kombe la walioshindwa. Hata kama wangefanikiwa kupita jana kwa kuitoa Orlando Pirates, bado hakutaka kujivunia na kujitamba kupita kawaida. Huyu hapa ni Haji Sunday Manara na kujibu zile tuhuma za watu wanasema kwamba Yanga wanatakiwa waige Simba alivyofanya.
We know hii ni mechi ngumu, lakini niwahakikishie we have the best, best, best team kwenye East Africa hivi sasa. Wanasema mngekuwa timu nzuri msingetolewa first round. Ngoja niwaambie, mechi ya mwisho ya FA iliyofanyika Kigoma, I think imefanyika tarehe kama sikosei, tarehe 26 au 25 Julai. Hapa tutacheza ligi msimu mzima. Wiki baada ya siku tatu Kagame Cup imeanza Dar es Salaam, na sisi tumeshiriki na baadhi ya wachezaji wetu kina Dickson walishiriki wengi. Tukacheza mashindano haya for 10 days, 14 days, 12 days, whatever. Katikati ya August timu imekwenda pre-season. Hawajapumzika hapo, baadhi ya wachezaji hawajapumzika. Mwisho wa mwezi pre-season haikuwa ndefu, tukaja kucheza mechi hapa ya wiki ya mwananchi. The next week tumecheza Champions League, wiki ya kwanza ya Septemba. Muunganiko wa wachezaji wetu haukuwa uko sawa bado, kocha alikuwa na miezi michache katika timu, hatukupata better pre-season. Yani a lot of things ambazo zilifanya Yanga tolewe first round kwa maana preliminary, na wote mnajua. Wale leo Rivers wakiambiwa warudiane na Yanga, sidhani kama watakubali wakiangalia ule mziki. Okay, yameshapita, tumetolewa bahati mbaya. Lakini wenzetu waliopata pre-season wakacheza mechi za maana wakafanya hivi, wao pia round ya kwanza out. Na ndio maana wanarudia rudia kuliita kombe la Afrika. Na kujifanya hili ni kombe kubwa. Walitolewa klabu bingwa Afrika raundi ya kwanza out, tena na timu weak kutoka Botswana. Iacheni kujitoa wazimu, kuna kujifanya kama vile hili kombe. Yani hata jana kama Yanga ingeshinda, that's not an issue, kwa sababu nusu finali ya shirikisho nini, sio Champions League ile. Baadhi ya wachambuzi wamefanya kama vile ilikuwa inacheza Champions League, sio Champions League. Champions League yuko Ahly, yuko Setif, yuko Petro Atletico. Yes, lile ni kombe la loser. Mmekaa kutwa kucha, alafu akawa wanaipromote kitu kikubwa. Waigeni, tuige uchawi mliofanya jana. Mnacheza na moto ndani ya uwanja Yanga Afrika. Tukakaa hapa tuanze kufanya mambo ya kibwegebwege kwenye ndani ya pitch. Kwenye nchi ya watu mnafanya wanga, mnawanga. Hapo nataka wachambuzi mnatuambia Yanga tuige, tukaige kurogana mule. Sie. Hawa watu wamerogwa. Anaandika makala ndefu kabisa. Unajua Yanga ndio si. Kwa hiyo tukaige kwenda kuroga. Tukaige kwenda kuroga. Ni vipi bwana? Hii Yanga na hayo mambo ya kuiga, lakini sio hatuwezi kwenda kukaa pale kuwanga, unawanga watu wanaona. Mnawanga ndani ya pitch. Video zipo. Alafu tunataka sisi tukaige. Tuwezi kwenda kuiga ujinga. Yako mambo unaweza tukaiga. Mmefanya hili kombe lilikuwa kama hili ni kombe la loser. Watu walioshindwa, mlifungwa na makirikiri. Mmekula tatu hapa.
Mnajitia wazimu, oh sisi timu kubwa, unajua hii Simba kubwa kubwa kucheza kombe la shirikisho. Acheni bwana. Mmekaa mka hype mechi mkaanza kutuponda, hatujui kufanya promotion. Mimi sijui kufanya promotion ya mpira. Nani alianza kabla yangu kufanya mambo? Kwa hiyo nataka mimi nifanye promotion niruke madadala na go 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 go. Mimi tuwezi kufanya kazi hizo sisi. Yanga kubwa. Yanga ni klabu ya watu. Mnafanya mambo ya ajabu. Jana kuna mwandishi mmoja kaandika, anasema oh, unajua refa alikuwa mbaya. Leo ndio mnaona VAR mbaya. Pale mlipoplania michongo ilikuwa sawa eh? Acheni bwana, msitake kufanya, yani yote ni kuipush, kuiput down Young Africans, kumfanya Haji mtu dhalili. Haiwezekani. Hivi vitu anagawa Mungu. Yanga kushinda mwaka huu kuwa mpaka sasa hivi unbeaten, pamoja na ubora, lakini vile vile tuna bahati. Haji kutajwa tajwa kila mahali, vile vile pamoja na ubora wangu kama ninao, nina bahati. Mechi inachezwa Soweto, mabango anayekuwa Haji Manara. Wewe uone hiyo? Wewe unadhani ukubwa huu nimeupanga mie? Mungu. Woga wa Haji. Mbona wewe uweke jina lako? Kaa na mabango kabisa, Manara, Manara, Manara. Soweto. Tunakaa anayetoa ni Mungu. Na hii Yanga mwaka huu kama tumeandikiwa kuwa mabingwa ni Mungu kapanga. Usishindane na nguvu ya Mungu.